My friend, unaharibu wakati wako kwa William Ruto. Wakati unaharibu wakati wako. Hata ukilamba William Ruto matako hautaajiriwa.
One hour, one hour, ongea one hour.
Ni nini unatuambia hapa huyu si Ranguma?
Wako njaa hapa.
Ranguma ni nani? Huyu si Ranguma hapa Kenya ambao unanitajia Ranguma. Huyu si Ranguma. Ranguma ni nani? Kama Kisumu, Kano mali kidogo tu, mali Kano kidogo tu ndiye alimshindwa hata kupata kura ya Kano. Sasa kura ya Mjaluo gani atapanda? Kama anatoka Kano na kura ya Kano ndiye alimshinda kumpata, alafu unatajia Ranguma, huyu si Ranguma. Wewe pia umesema baba Ranguma anaweza kuwa. Nonsense, not void bwana.
Kama chairman wa Infrastructure Development in Africa, special envoy. Amefanya hivi after consulting supporters like us. We sat down, we analyzed politics in Kenya, and we recalled Raila Amolo Odinga to come back home and help us deal with William Samoei Ruto. So when you see Raila resigning, coming back home, na pia unaona mtu wa UDA anasherekea. It is a very big disappointment, William Samoei Ruto, that Raila has now resigned. Raila sasa kuna kazi moja tu, na sisi tumemwambia akiamuka asubuhi, William Samoei Ruto, ikifika saa 6 William Samoei Ruto, jioni Ruto, na tunaenda kulala kidogo Ruto. And na nimeuliza, is Ruto finally going home because of Raila resignation? It is simple. It is very simple. It is a must. It is a must now that Ruto is going home. Because all signs we have now seen, Raila resigning, Raila is telling America, kindly don't meddle with our issues, internal issues. We have got our own constitution. Unajua Raila ni mwerevu sana, si kama Gachagua. Ni mzee anaelewa maneno haraka haraka. Raila is telling the West, you are meddling in our internal issues, political affairs. Leave us alone to deal with William Samoei Ruto. Na mimi nataka kumwambia William Samoei Ruto nikimalizia, Mr. Speaker, sifai kuongea sana kama bunge political analyst. Ruto is the first biological scientist to ever rise to presidency. Hiyo ni kozi ngumu, mimi najua. But Ruto kuna makosa amefanya, makosa moja tu. Nataka wanabunge wasikie. Kuna makosa moja tu Ruto amefanya hapa Kenya. Ruto kukuwa president, Raila hajakuwa. Makosa kubwa sana, unforgivable. We have got 10 commandments in the Bible. And the biggest sin that anybody can commit is to make Raila Amolo Odinga sad. Another big sin. So Ruto has made Raila Amolo Odinga very sad in the country. Na ameleta Gachagua anatutusi vile yeye mwenyewe anafikiria. Unajua what Gachagua is saying, ati yeye ni anapanga laini kwa State House, Mr. Speaker. Si ati ni kitu mpya tunaona for the first time. It is something they have been practicing, lakini in silence. So Gachagua being somebody mwenye ashiki vitu haraka haraka, yeye anakuja anasema, mnaongea secret na mkifika kwa mkutano yeye anasema kitu ambayo anafaa kunyamazia kwa sababu haelewi kitu yoyote. Unaona? So makosa Ruto amefanya kumake Raila Amolo Odinga sad na pia kukuja na Gachagua mwenye haelewi kitu yoyote. Mr. Speaker, these guys are going home. We have no option.
Asante sana. Number two.
Ya kwamba watapewa pesa. My friend, unaharibu wakati wako kwa William Ruto. Wakati unaharibu wakati wako. Hata ukilamba William Ruto matako hautaajiriwa.
One hour, one hour, ongea one hour.
Ni nini unatuambia hapa huyu si Ranguma?
Wako njaa hapa.
Ranguma ni nani? Huyu si Ranguma hapa Kenya ambao unanitajia Ranguma. Huyu si Ranguma. Ranguma ni nani? Kama Kisumu, Kano mali kidogo tu, mali Kano kidogo tu ndiye alimshindwa hata kupata kura ya Kano. Sasa kura ya Mjaluo gani atapanda? Kama anatoka Kano na kura ya Kano ndiye alimshinda kumpata, alafu unatajia Ranguma, huyu si Ranguma. Wewe pia umesema baba Ranguma anaweza kuwa. Nonsense, not void bwana. Yaani mumechukua Raila Odinga mnafikiria Raila Odinga ni mama yenu ama ni baba yenu bwana? Raila Odinga sio mama yenu bwana. Bwana, ukishika makende yako imekutosha mkono, toka kwa Raila Odinga enda kwenu. Ni nini mnatutajia hapa Raila Odinga? Hatuwezi lamba William Ruto, siwezi hata nikufe. Huyu si William Ruto ambaye unanitajia. Mtu ambaye hata kumtaja uambie William Ruto nitajie vile umepata mali yako hakuna. Yote ni ya wizi.
Alafu unanitajia vile William Ranguma. Nonsense bwana. The only person ambaye atakomboa hapa Kenya ni only one person, Raila Odinga. Na niko tayari, nimebaki siku 10. Ngoja wewe ndugu yangu.
Tisa bwana.
Utajua vile tunachukua serikali. Imebaki siku 9. Wewe ngoja ujue Raila Odinga vile atakuwa president. Hiyo ukuja uniulize. Ani nilipe mtoto ya junior secondary, nilipe almost 25,000. Alafu unahitajia Ruto. Hata Ruto ni president. Mtu ambaye hata kwao wanaiba ng'ombe wasomi. Mwingine pia ananitajia hapa anatoka Baringo. Baringo usi Baringo. Baringo gani unanitajia? Baringo nonsense. Moi amekuwa rais 24 years. Ni takataka unatajia takataka ya Baringo hapa Kenya. Huyu si Baringo. Takataka, mnyasi na msituni bana. My friend, ni lazima hiyo jinga ambayo jamii fulani wanakaa kwa kona wanafikiri unalamba matoko ya mtu ndio utakuwa president. My friend, angalia hali yako. Wewe unanitajia Baringo, ukitoka hapa unaenda kukula kwa William Ruto. Moi amekuwa president 24 years anatoka Baringo. Umekula Baringo. Baringo si ni msituni hadi wa leo. Hadi mahali inatoka imeshinda Baringo mara 100. Na unanitajia hapa Baringo. Moi amekuwa president 24 years. Kama sijasaliwa. Alafu unanitajia Mkalenjin. Who's Mkalenjin? Hata kwa hakuna kila kitu. My friend, shida ya Mkenya, wewe kama Mkenya ambaye uko hapa, ndio wewe ni mfuasi wa William Ruto. Mimi ni mfuasi wa Raila Odinga na Uhuru Kenyatta. Angalia, ukitoka hapa unaenda kukula kwa William Ruto. Mimi nikitoka hapa naenda kukula kwa Uhuru Kenyatta. Ama nikitoka hapa naenda kukula kwa baba. My friend, mahali imefuka without Raila Odinga, tunatoa William Ruto. Without Raila Odinga na Uhuru Kenyatta, tunamtoa. Siwezi pandishiwa karo, siwezi pandishiwa kodi ya nyumba, siwezi pandishiwa maji, siwezi pandishiwa stima. Alafu bado nikuja hata Raila akifanya handshake leo, haki ya Mungu walai, tunamtoa William Ruto without Raila Odinga. Tunamtoa without Raila Odinga. Hata Raila afanya handshake, tunamtoa William Ruto. Kwa sababu tunataka haki yangu, sio haki ya Raila Odinga. Raila Odinga kuna pesa, kuna kila kitu, ananitetea. Alafu mwingine ananitajia sijui William Ruto. Si haja Raila Odinga kuwa president, sio jina. Nataka akikuwa president asaidie president ya kila mtu. Mwingine ananitajia, mwingine ananiambia kwamba Kenya ni serikali ni kampuni, ni share. Share ya mama yao. Kwani mama ya Gachagua alikuwa ameweka share kwa serikali? Mama ya Raila Odinga aliweka share. Mama yake Uhuru Kenyatta aliweka share. Kenya ni ya kila mtu. Si mwingine atuambie Kenya ni kampuni ati kulingana vile ulinipigia kura. Kura ya mama zao. Hawakushinda. Kama William Ruto alishinda na Gachagua, wafungue saba leo. Alafu tutaandamana. Hiyo pusi na nonsense. Bwana mtu yona bana anatoka Rift Valley, asinitajie mambo ya Rift Valley. Nonsense. Mmekuwa president miaka 40 sijui ngapi na nonsense bwana.